Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa hii leo ameshuhudia zoezi la kuwaaga wananchi takriban 117 kutoka kwenye kaya 27 wanaohama kwa hiari yao wenyewe kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro kuelekea katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akiwaaga wananchi hao amesema Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ana nia njema na wananchi hao na kusema kwamba asilimia kubwa ya huduma za kijamii tayari zimekwisha kukamilika katika eneo hilo na kuwataka wananchi hao kuweza kuisikiliza serikali na kuweza kuepukana na wale ambao wanapotosha kuhusiana na zoezi hilo.
Maamuzi yenu ni sahihi.
Tobiko Samia, Tobiko. Tobiko Majaliwa, Tobiko.
Najua kuna watu wanachukia tu mipango ya serikali. Kwenye hii maamuzi yenu watu wamesema maneno mengi we, na bado wanasema, lakini angalau sasa Watanzania walioko ndani ya Tanzania wanaelewa, lakini watu wengine huko nje nao wanasema we, utafikiri ni Watanzania. Nataka niwaambie maamuzi yenu haya, kama ambavyo mmesikia haya yaliyofanywa na serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alishatuambia mfanye 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu wamekaa hapa miaka mingi, wamezoea. Ni ngumu sana kuhamia eneo jipya. Lazima tutengeneze mazingira ya eneo hilo jipya, mtu aende asione tofauti kubwa. Anajua akikaa wiki, mwezi, atakuwa ameshazoea. Kwa hiyo lile limefanya nyie leo mkitoka mnakwenda kupata nyumba iliyo kwenye eneo la eka 2.5, nyumba tayari.
Unachukua video.
Kwa hiyo ukifika utakuta nyumba iko tayari na vyumba vitatu nzuri tu. Kwenye eka zile tatu utapewa hati. Kwa hiyo leo mkifika tu mnapewa hati ya nyumba hiyo, ni yako. Na lile eneo lililobaki lile tunajua wengine akina Majaliwa, sisi sasa tuna wake wawili, wake watatu. Unaweza ukaongeza ongeza maboma yale kiutamaduni yale pembeni kwenye eneo lile. Ruhusa, eneo ni lako. Ruhusa, jenga boma hapa, basi wa pili akae pale, wa tatu akae pale, wa nne pale. Ruhusa, eneo ni lako. Kila eneo, kila line ya nyumba hizi basi tutaweka mahali pa kuchota maji, mahali pa kuchota maji. Kwa hiyo kutakuwa na vituo vingi vya kuchota maji. Ile kauli ya kumtua ndoo mama kichwani unakwenda kuiona Msomera. Wala huna haja ya kubeba dumu kichwani wala ndoo kichwani. Unashika ndoo mkononi, unakinga kwenye bomba, unarudi maji yako ya ndoo mkononi mpaka ndani ya nyumba. Msomera oye! Mama Samia oye! Yenu msisikilize wengine wapotoshaji. Narudia tena, isikilizeni serikali yenu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yenye nia ya dhati kabisa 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 kabisa. Tunajua eneo hili wanaolitamani wengi, na wengine walikuwa wanatutumia sisi kama vibarua. Sasa mmesema mwisho, acha uniwe huru. Sasa ndio mko huru, nenda mkakae kwenye nchi yenu.
Kaya zote 26 watapatiwa nyumba 27, samahani, watapatiwa nyumba, godoro moja, tochi na ndoo mbili kwa ajili ya kuwekea maji. Nyumba atakazopewa zina vyumba vitatu vya kulala na pia zimejengwa kwenye eneo la ekari 2.5. Kaya zote 26 ambazo zitaenda Msomera zitapewa kila moja shamba lenye ukubwa wa ekari 5. Kaya zote pia zitakabidhiwa hati ya kumiliki ardhi kwa ajili ya eneo la nyumba pamoja na shamba. Kaya hizi zitapewa chakula ambayo ni mahindi kiasi cha gunia 2 kwa kila kaya kwa kipindi cha miezi 3 kwa ajili ya kujikimu katika kipindi cha mpito wakati wakazi wakijiandaa na maandalizi ya kilimo. Hii miezi mitatu mitatu itaendelea kwa muda wa miezi 18. Kwa hiyo kwa muda mwaka mmoja na nusu watakuwa wakipewa chakula kilo 200 kwa kaya kwa miezi mitatu mitatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imeshakamilisha ujenzi wa huduma mbalimbali za kijamii katika eneo la Msomera zikiwemo shule za msingi na sekondari pamoja na huduma za afya na maji.
Kwa hiyo wakazi hawa watanufaika na huduma za kijamii zilizopo katika makazi mapya.
Wenzetu wametangulia, fungu la kwanza lilishaenda wiki iliyopita, wamefurahia sana. Kama alivyosema RC, nyumba bora za bati na ambazo ziko jirani na vyanzo vya maji zimeshakamilika. Nimeona kuna watoto wengi maeneo watakapoenda kusoma watoto wetu na yenyewe yapo tayari, yanawasubiri kwa hamu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza, nasema hongereni sana.
Mpaka sasa nataka niwahakikishie tuna maji ambayo tumeyapata lita 558,000. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tuna maji toshelevu, si maji tu, lakini tumejipanga kuhakikisha maji haya yanatumika kwa mifugo yenu. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumejipanga. Kana kwamba haitoshi, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anatambua wananchi wa Ngorongoro wanaokwenda pale ni wafugaji. Ametupa fedha bilioni 1.9 kwa ajili ya kujenga bwawa kubwa ili waweze kuwa na maji toshelevu ambao watawasaidia kwenye mifugo yao. Kwa sisi wizara yetu ya maji tumejipanga kushirikiana na wizara ya mifugo kuhakikisha tunafanya kazi kwa ukaribu ili wananchi hawa waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Mimi pia kama waziri wa maji natamani nikaishi Msomera kwa mazingira mazuri ya maji.
Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini, lakini kupitia kwako maelekezo ambayo yamekuwa ukiyatoa na kusimamia zoezi hili kila siku, kila wakati. Sisi kwa nafasi ya kipekee kama mkoa wa Arusha tunakushukuru sana kwa uongozi wako, na sisi ambacho tunaweza kuahidi wakati wote kwa viapo vyetu, kwa uzalendo wetu, tutafata maelekezo yako, maelekezo ya mamlaka kupitia kwako,